Tunao hadithi ya pili ambayo ndo Mtume katuelekeza baada ya mtu sasa kuwa kwenye kitanda unafanya nini. Annafthu fil kaffaini bilmuawidhati athalatha, mtu kuweza kupuliza kwa kutematema bumate budogo kwenye viganja vyako hivi viwili na kusoma sura tatu ambazo ni kinga za kujikinga kutokana na shari nyingi tofauti. Tunayo hadithi kutoka kwa Aisha, Allah amridhie, ambaye ni mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema kuwa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana idha awa ila firashihi kulla laylatin, ilivyokuwa ada Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akielekea pale anapolala, bimaana kitandani kwake, kila siku usiku. Jamaa kafaihi, anakuwa ni mwenye jambo la kwanza akiwa kwenye kitanda chake anakusanya viganja vyake viwili vya mikono. Thumma nafatha fihima, kisha anakuwa mwenye kutemea kwenye viganja hivi viwili, bimaana si kutema mate mengi, hapana, ni mate madogo kwa kupuliza, yani kwa mfano. Faqaraa fihima, baada ya kufanya hivyo anafika na visomea viganja hivi viwili, qul huwallahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Anasoma sura hizi tatu kwa kuwa Mtume aliziita kwamba ni kinga. Kisha baada ya hapo, thumma yamsahu bihima mastataa min jasadihi, kisha anakuwa mwenye kujipakusa yale mate madogo ambayo anakuwa ameyatemea kwenye mikono yake, kwenye viganja vyake, anakuwa mwenye kujipakusa kwayo pale apawezapo kujipakusa, yani kwa kujipaka kwenye mwili wake. Yabdau bihima ala ra'sihi wa wajhihi wa ma aqbala min jasadihi. Kwa hiyo katika kupakusa anaanzia kwenye kichwa chake, kisha anakuja kwenye uso wake na anaendelea kwa kujipakusa, bimaana kwa kujipaka yale ambao aliyasomea kwenye mikono yake, kuendelea sehemu zingine za mwili ambazo zilizobaki. Yafalu dhalika thalatha marrat, kwa hiyo alikuwa akifanya hivyo Mtume mara tatu. Kwa hiyo ndugu Muislam, hadithi hii kwanza tunafaidika kwamba ni sunna pindi utakapotaka kulala uwe mwenye kusoma sura hizi tatu na zisome mara tatu mara tatu. Ndugu Muislam, hapa tunapata faida ya kwamba haina haja mtu kwenda kwa waganga, kwenda kwa wafumu, ya kwamba mtu haupati usingizi vizuri kwa kuwa labda unasumbuliwa na kutaka labda upewe vya kujipaka wakati wa kulala. Hapana, Mtume alitutosheleza kwa kutufunza sura ambazo tukizisoma basi natosha.